Mayele kahamishwa mbingu.
Ndiyo kahamishwa mbingu. Sema kule shemeji yangu nani nabii mkuu, kuna sehemu zingine zimetulia mpaka mitumba ya mbinguni sio kama mitumba ya huku. Yaani mitumba ya kule huwezi ukaamini. Nimemuona Farao mlimani juu kavaa kiatu cha mtumba.
Ah, basi shemeji utakuwa umetembea sana kwa kweli. Sasa shemeji, mimi ndoto niliobakiza sasa hivi ni kufungua kanisa na kuwapa watu funguo zao.
Sasa mimi hapo sishangai. Ninachoshangaa ni kwamba hizo taarifa unamfikishaje Yesu kama funguo zimeisha au funguo zote umewakabidhi watu?
Shemeji, ujue nini? Hilo mimi sina wasiwasi nalo. Ni kwamba nimempa namba yangu, kaniambia akifika mbinguni atanitafuta kwa WhatsApp ili nimtumie idadi ya funguo nilizowafungua watu na picha zao pia. Ili najua ye namba yake mimi hajanipa kwa sababu sojasi binadamu kugawagawa namba, inaweza ikampa mtu namba afu yeye hajapenda.
Aha, kumbe ni hivyo. Sasa unaye mume wangu naye yuko wapi?
Mama mkwe, sasa hapa inabidi tufanye kitu kimoja. Huyu Johnny nimuage hapa, nimwambie aende kwake anayopajua yeye huko, na mimi rudi nyumbani tukampe muda kidogo wa kupumzika. Huenda sio yeye, huenda jana usiku alivuta bangi na sijui kaanza lini, na kama ni kweli anavuta bangi nitamdunda. Huyu mwingine niagane naye, nitaenda kumuona jioni kwake, nione kama hali itakuwa ni hiyo hiyo au na mashetani.
Basi sawa mkwe, nenda kamuite.
Sasa ndugu yangu, nenda nyumbani, katulie ndani, usiongee tena na mtu mwingine akajua unafungua nyumbani kwako za uzima, wasije wakuteka wakaenda wakaziiba. Utamwambia nini Yesu? Cha kufanya ni kitu kimoja, nenda ndani, fika ulale, ila cha muhimu kunywa maji mengi, kunywa maji mengi sana. Bangi inaonekana ulivutia juani, kufika jioni utakaa sawa. Kunywa maji mengi sana.
Mwanangu, umekutwa na nini? Mama, una maisha ni mbona mimi mzima? Unajiona kabisa wewe ni mzima. Tangu lini mtu akaenda mbinguni kwa jua? Kama unafanya mchezo uache. Mumeo mwenyewe unamjua yule, hata mishipa ya aibu hana. Yule baba akili zote zilishazikwa, hana akili hata moja, atakuja kurudishe kwenu. Mama, mimi hata akinirudisha nyumbani sawa tu, nauli zangu mbinguni, nina nyumba kule. Nimeoneshwa nyumba, kuna apartment moja ndefu hiyo. Mama, nyumba za mbinguni sio kama za huku. Nyumba za mbinguni ndefu hivi kama minara mirefu. Ni turefu tu nyumba za mbinguni turefu kweli. Hata akinifukuza sioni kazi, naenda mbinguni kule kule. Kwanza nina marafiki wengi, nina marafiki kibao. Mkwe wangu alikuwa anasema kweli, tukampe muda huyo apumzike. Aya mwanangu, tena nyumbani. Mme wangu, kabla ya kuingia ndani kwa kitu nataka nikwambie.
Juliet, ungeingia ndani ukatulia, tutaongea jioni.
Niite Zumaridi.
Haya Zumaridi, kapumzike mama.
Nisikilize kwanza, ujue sisi hapa tunazeeka tu. Jua likija tena nitaomba niende na wewe. Yaani Adam na Hawa hata hawazeeki, wapo vile vile jamani na watoto wao. Kaimu kama Kaimu sasa hivi yuko chuo.
Mbinguni kuna shule?
Ndio kuna shule. Mbona Delila? Delila mwanae yuko nasari sasa hivi.
Basi sawa mke wangu, ingia ndani mke wangu, tutaongea jioni vizuri kabisa, tutaongea eti. Ila ukiingia ndani kanywe maji mengi.
Ninywe maji sijala.
Kumbe ulivuta ujala. Ndio maana. Haya mama, kale kwanza.
Kuvuta nini?
Hapana, usijali, wewe ingia ndani kapumzike, kale kwanza upumzike mke wangu mzuri.
Sawa.
Mama mkwe, nakwambiaje? Omba Mungu mwanao akiamka jioni aongee vitu vya maana, la sivyo usiku huu huu namkatia tiketi kesho na kesho namsafirisha Milembe.
Yaani mkwe, hata sijui mwanangu atakuwa na tatizo gani. Ila tusubiri tu, huenda akawa sawa. Maana wewe umesema jana alikuwa vizuri, huenda baadaye hiyo jioni atakuwa vizuri.
Anasema eti akiwa darasa la tatu ashai kutokewa na jua hivi hivi akiwa umo, ukiwa naye chumbani kama hivi alipotokewa mwanzo. Ni kweli?
He, darasa la tatu? Kwani uchizi umeanza tangu la tatu? Mbona mimi sielewi. Alikuwa mbona alikuwa mzima tu, hata huko darasa la tatu alikuwa mzima. Sijawahi kuona wala sijawahi kuona jua limemtokea sijui darasa la tatu, na mimi sikuwa naye.
Kasema limtokea kwenye kona.
Mimi sijawahi kulala naye tangu yupo darasa la pili, walikuwa wanalala na mdogo wake. Hata akiletwa hapa sasa hivi utamsikia ukweli. Na yani hata sijui mwanangu kimemkuta nini jamani. Mwanangu shika shapoteza jamani, mwanangu nishampoteza. Mme wangu jamani, simu yangu mimi sioni. Nataka nipigie huduma kwa wateja niwaambie mbinguni huko siku hakuna kazi kama hiyo.